Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Sangu, Mheshimiwa Waziri ana dharura. Mheshimiwa, nenda sasa kwenye dharura yako au swali lako vile vile. Swali kwako hili. Mheshimiwa Deus Sangu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 608 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imetenga fedha za dharura kwa ajili ya kurejesha mawasiliano katika maeneo yaliyokatika na mvua za El Nino zilizonyesha kuanzia Oktoba 2023 hadi mwaka huu 2024, ambapo jimbo la Kwela limepata shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Kasekela katika barabara ya Mfinga Kasekela Msila. Aidha, katika mwaka 2024-2025 serikali imetenga shilingi milioni 167 ambapo daraja la Mfinga katika barabara ya Mfinga Kasekela hadi Msila iliyoharibiwa na mvua litajengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hilo, usanifu wa daraja la Ilembo katika mto Nyinaluzi umekamilika na limekadiriwa kugharimu shilingi bilioni 1.35 ambapo ujenzi wake utaanza pindi fedha zitakapopatikana. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na usanifu wa daraja moja la Chitete katika barabara ya Chitete Chisungamile na madaraja matatu ya Mnokola 1, Mnokola 2 na Mititi 1 katika barabara ya Mnokola Mititi Mombo, ambapo baada ya usanifu kukamilika serikali itatafuta fedha za kurejesha miundombinu iliyoharibiwa na mafuriko.
Mheshimiwa Sangu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali madogo mawili ya nyongeza. La kwanza, barabara zinazounganisha kata ya Lusaka na vijiji vyake, kwa maana barabara ya Ndelema kwenda Mpembano mpaka Kamnyaza, lakini toka Lusaka mpaka Kizumbi zina hali mbaya. Je, serikali mna mpango gani wa kwenda kujenga barabara hizi? Swali langu la pili, barabara ya Liweliamvula ambalo ni kilomita 15 kwenda mpaka Kapenta ina hali mbaya na ni barabara ya kimkakati kwa ajili ya uchumi, hasa kilimo cha mpunga wanaitegemea sana barabara, hasa kipindi hiki cha mavuno. Nataka kupata kauli ya serikali, mna mkakati gani wa kujenga barabara hii?
Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa mbunge, amekuwa akifuatilia kwa ukaribu sana maendeleo ya miundombinu ya barabara katika jimbo lake. Kuhusu swali lake la kwanza, barabara ya Ndelema Kanyamzaya na Ndelema Mbembano, katika mwaka wa fedha 2022-2023 serikali ilitenga milioni 93.139 ambapo ilichonga kilomita 9, lakini pia kilomita 2.5 ziliwekwa changarawe na iliwekwa culvert moja, ilijengwa culvert moja na mtaro wa mita 200 pia ulijengwa. Katika mwaka wa fedha 2023-2024 serikali imetenga milioni 22.26 kwa ajili ya kutengeneza barabara ya Lusaka Kizumbi kwa urefu wa kilomita 4. Lakini katika mwaka wa fedha ujao 2024-2025 serikali imetenga milioni 35.2 kwa ajili ya kuendelea kurekebisha barabara hii na hasa matengenezo ya kipande kile cha Ndelema Kamnyazia. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge serikali inaendelea kutoa fedha kuhakikisha inarekebisha miundombinu ya barabara hizi.
Mheshimiwa Ndulane.
Lakini kuhusu swali lake la pili ambayo ameuliza barabara ya Liwe ya Mvula katika kata ya Kapenta ambayo barabara hii ina urefu wa kilomita 15.7. Katika mwaka wa fedha 2024-2025 serikali imetenga milioni 400 kwa ajili ya kuifungua na kuitengeneza barabara hii kwa urefu wa kilomita 5.8 ikiwa ni awamu ya kwanza, na marekebisho hayo yatafanywa katika kijiji cha Kikwale kuelekea Liweliamvua.
Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali inatambua umuhimu mkubwa sana wa barabara hii hasa katika kilimo cha mpunga, na serikali itaendelea kutenga fedha kuhakikisha inaboresha miundombinu ili kutokukwamisha uchumi wa wananchi na hasa kwenye shughuli za kilimo.